Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako cha Kiswahili kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wema na fadhili za Mungu ziko nasi, maana popote ulipo duniani unatupata vyema kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Haijalishi uko taifa gani, popote ulipo duniani, neema inatosha. Haijalishi ni kijiji kigani ambacho unaishi ndani, popote ulipo, Baba Mungu akikukirimia, tunakupa uwezo na upate bundles ama wifi nzuri, unatupata kwa njia nzuri na kupendeza kabisa. Ndio tunasema tunakuwa kwa kasi sana duniani na Mungu anatupeleka mbali. Tuna imani na mambo mazito makubwa anaiweka Mungu ndani yetu. Siku zote tunaamini jambo moja kwamba hakuna jambo lililoanzishwa na Mungu likakosa kutimia, litatimia. Na siku zote tuwekapo jambo lile mikononi mwake linafaulu. Na majira ya asubuhi tunasema atukuzwe muumba mbingu na nchi, atupae kufaulu siku zote. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, na pia uko ndani ya kipindi kizuri kabisa, ni kwa neema tu. Madhabahu mazuri tuliandaa hapa kwa ajili yako, na tunaamini hivi ya kwamba Mungu hawezi kukuacha licha ya changamoto unazopitia, licha ya hali unayoipitia nzito, Baba yungali pamoja na wewe, utashinda. Wewe ni mshindi tena zaidi ya washindi. Mbali naye pia nashukuru sana kwa wale ambao wanasimama na kituo hiki, wanatuma kichache walichonacho, kinapofika kwetu ni baraka. Na siku zote mnapotupata hewani, jinsi tulivyo hewani ni gharama, lakini Mungu ni mwema, maana pia anatushirikisha mimi nawe katika baraka hizo. Simama na kituo hiki tupate kununua transmitter, mtambo wa nguvu utakayeweza kupeperusha sauti yetu na kuwafikia wengi kwa njia nzuri. Bwana anapopanua wigo letu na jina lake litainuliwa na kutukuka katika nafasi iliyo bora tena ya kuinuliwa. Asante na karibu popote mlipo, watu wa baraka tena wa kuinuliwa kabisa. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Kichache unapotuma kwetu ni baraka tena za kuinuliwa kabisa. Asante na karibu kwa neno la neema asubuhi njema kabisa. Mungu akulinde na akutunze na akubariki kabisa. Biblia inasema hivi kitabu kile cha Ayubu 19 mstari ule wa 25 na 26, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, ya kwamba hatimaye atasimama juu ya nchi, baada ya kuharibika kwa ngozi yangu ya baada ya kuharibika kwa ngozi yangu hivi, lakini pasipokuwa na mwili nitamwona Mungu. Bwana Mungu alibariki neno lake siku zote milele. Na siku zote tunasema hivi, na neno litadumu milele. Vitu vitakavyopita tunavyoviona, ubora na uzuri wa vitu vitakapopita, neno la Baba, neno la Jehova, neno lake Mungu litabaki hapo hapo milele na hata na milele. Jambo hili anasema hivi Ayubu, mtu aliyejawa neema ya Mungu, maana neema ikiwa juu yako vitu vinafaulu. Neema ikiwa juu yako vitu vinainuliwa. Neema ikiwa juu yako mipaka yako inabarikiwa. Nashukuru sana maana, lakini katika siku za neema anasema hivi, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Katika maisha yako Bwana akutetee. Mtetezi wako akutetee katika ndoa yako. Mtetezi wako akutetee katika nyumba yako, akutetee pale kazini. Mtetezi yu hai, atakutetea siku zote. Yeye atakaposimama nawe hata kotini, Bwana atafungua milango na utafunguliwa toka katika gereza ulilokuwa umefungwa ndani. Milango yako itafunguka tu wakati utamruhusu mtetezi, mtetezi muumba mbingu na nchi aitetee na kusimama na jamii yako, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Watu watamuona mtetezi amesimama na kutetea. Na juu ya nchi watu wataziona baraka za mtetezi, na juu ya nchi watu wataona neema ya mtetezi. Nasema hivi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili nitamuona Jehova. Baba yu pamoja nasi, na katika nguvu za neema na uwezo wa neema ishukaye toka mbinguni, hata pasipokuwa na mwili tutamuona Bwana. Hata pasipokuwa na nafasi ya kuwa na mwili tutamuona Jehova. Na tamanio letu katika mioyo yetu ya kwamba Bwana tupe nafasi ya kukumuona siku moja atakaporejea.
Tutakaposema dunia tumeshinda, tumeshinda dunia iliyokuwa na vita, tumeshinda dunia iliyokuwa ya mapigano, tumeshinda dunia iliyokuwa na dhihaka na hali nzito. Bwana ametusaidia, tumeshinda na tumekutana na muumba mbingu na nchi katika ukuu wake na wema wake na fadhili zake. Nasema jinsi Ayubu anasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, sitarudi nyuma tena. Mtetezi yu hai, sitakata tamaa. Mtetezi yu hai, sitakuwa na hofu. Mtetezi yu hai, atasimama na pia atanitetea. Na kwamba katika safari za maisha nasema Bwana yu pamoja nami, hata magonjwa hayataniweza katika safari hii. Nasimama kama Ayubu na kusema, na baada hata ya ngozi yangu kuharibika jinsi ilivyoharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili huu nitamwona Bwana. Bwana akulinde, akutunze, akubariki, akutende mema, na vitu vikubwa alivyoviandaa Bwana vipokee kwa jina la Yesu. Bwana akutetee na akupiganie, Bwana akutetee na akuhifadhi, na Bwana akutende makubwa, na jina lake litainuliwa. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa. Kipindi ni Kwa Neema Tu, Jumapili hii nzuri kabisa, na Bwana akutende makubwa na akufanye chombo cha baraka, na jina lake litainuliwa siku zote. Endelea kusimama kituo hiki na Bwana akutende makubwa. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Majira haya mazuri tena ya kupendeza, neema inatosha na Mungu ni mwaminifu. Asanteni popote mlipo, na Bwana awatende makubwa, awainue na awazidishie. Asante na